Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza ni kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia na akatufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pili ni kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tufunge Ramadhani? Ama kwa nini kuwe na funga ya Ramadhani? Jawabu ni katika Qur'ani yenyewe. Allah anasema kutiba alaikum siyam, tumewalazimisha ama ni lazima kwa Waislamu kufunga saum kama walivyolazimishwa wa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi ya Mtume anasema ili mpate siha njema ama mpate afya. Kwa hivyo saum ni amri ya Allah kufunga. Na saum Allah anasema katika hadithi Qudsi, saumu ni yangu na mimi ndio nitakayolipa. Saumu sio kama sala, ukisali unajulikana utapata daraja fulani. Sio kama sadaka ati ukitoa utapata ukitoa moja utapata 10. Katika mwezi wa Ramadhani unaambiwa utapata zaidi ya 100. Saumu katika mambo ambayo, katika vitu ambazo thawabu zenyewe anajua Allah, moja ni saumu, sawa sawa na subira. Subira hiyo nayo Allah ndiye anajua thawabu zake, yeye ndiye analipa. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tunaelezwa imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo sasa tuko katika sherehe, wakati tunafunga tuko katika sherehe ya kusherehekea kushuka kwa Qur'ani ambayo Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hiyo Qur'ani imeshuka katika usiku wa Lailatul Qadri. Yaani Qur'ani imeshuka kwa usiku huu mmoja. Sasa mtu atajiuliza, vipi tena isemekane tufunge mwezi mzima wa Ramadhani na Qur'ani tena inasemekana imekuja kwa usiku mmoja? Qur'ani imekuja kwa taratibu yake. Allah anasema bal huwa Qur'anul Majid fi lauhim mahfudh. Yaani Qur'ani ni kitabu ambacho kimetukuka, ambacho kimetoka katika Lauhul Mahfudh, asili ya vitabu zote. Qur'ani imeshuka kutoka Lauhul Mahfudh mpaka katika mbingu ya kwanza, imeletwa na Jibril mpaka mbingu ya kwanza usiku huu mmoja wa Lailatul Qadr. Hii ni historia ya Qur'ani. Ikawa inashuka Qur'ani kutoka kwa arshi ya Allah, yani Lauhul Mahfudh, kuja kwa mbingu ya kwanza, ndio ilichukua usiku mmoja unaitwa Lailatul Qadr. Lakini kushuka kwa viumbe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa Qur'ani kwa miaka takriban 23, samahani, miaka 13 imeshuka Maka, miaka 10 ikashuka Madina, ikiwa na sura 114. Allah anasema dhalika alkitabu la raiba fi. Na sio Qur'ani peke yake, Injili ilishuka katika mwezi wa Ramadhani, Taurati ilishuka katika mwezi wa Ramadhani, Zaburi ilishuka katika mwezi wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa neema, mwezi ambao malipo yake unapata maradufu. Tunamwomba Allah tutakabalie, na wale ambao ni wagonjwa tupewe afya, tuweze kupata nguvu kuweza kuendeleza na kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ni hatari kubwa sana Ramadhani ikamilike hatujapata faida hata kidogo. Siku moja nikimalizia, leo ni Jumapili, tunakimbia, hakuna mahala tunakimbia. Siku moja unaona hawa jamaa wanapiga kalengalenga, wanapiga kutoka asubuhi mpaka jioni. Subhanallah, ibada zito, ibada haina maana. Sisi tunapata rahma, tunapata sakina ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitulia tu, Allah anateremsha malaika, tunapata kitu inaitwa sakina. Huu ndio Uislamu. Alhamdulillah ala fitratil Islam. Tushukuru Allah kwa kuwa sisi ni Waislamu. Wallahi hakuna neema iliyopita neema ya kuwa Waislamu. Jamaa wana kazi nzito sana. Wewe unafikiria kubeba darama kiasi hii, unapiga piga mchana mzima, wewe unafikiria mchezo? Kazi mzito ni ibada na ni adhabu. Hiyo ni ibada, ni ibada zao, lakini ni adhabu Sheikh. Wewe tayari umeingia msikiti, umesali dakika 5 hazijaisha, already hiyo ni ibada imekamilika, inatosha kukupeleka janna. Jamaa wanarukaruka, wamama, watoto, tena wanachanganyika kule. Saa hiyo tu wakati tunachukua video pale nje, hata kelele zinasikika ndani ya video za hawa jamaa. So sisi Waislamu wallahi tutaingia peponi isipokuwa tukatae. Ukitulia hivyo tu msikitini unasikiza wadhi, basi thawabu tupu unaokota. Ndugu zangu Waislamu, huu mwezi ni mwezi wa Qur'ani. Ukipata nafasi ukiingia msikitini, ingia hata dakika kadhaa kabla. Kuna Qur'ani tafsiri, kama hujui au kama usomi ya Kiarabu, kuna tafsiri ya ikosi 2 3. Fungua, soma aya zako 2. Usifikirie elimu ni kusoma Kiarabu tu. Elimu sio Kiarabu. Elimu ni kujua tafsiri, kujua vile kama aya vile inasema, hiyo ndio elimu. Zaidi ya kusoma. Kusoma Kiarabu ni wajibu, ni mzuri, ni vizuri, lakini hebu niambie, unasoma Kiarabu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, hata hujui tafsiri yake, ndio unapata faida, lakini sio faida kama ya ule ambaye anasoma na anajua inasema nini, au sio ustadhi? Hiyo ndio faida kubwa. So usiseme oh, mimi sijui Kiarabu. Vitabu za Kiswahili ziko na nitaleta vitabu zingine inshallah, tafsiri, kwa sababu kujua dini sio lazima usome Kiarabu. Wengine ni wazee hapa, anauliza nitaenda madrasa watu watakula dini. Unaona? So Uislamu ni dini nyepesi, si zito. Chukua tafsiri, fungua Suratul Fatiha, soma tafsiri yake, unapata raha duniani. Kama unajua Kiarabu, soma ya Kiarabu, unapata raha duniani. That is Islam. Hususan hapa kwetu Masjid Omar, wengi ni wa kuingia katika dini. Tusomeni tafsiri. Kama kuna kitu hujui, ustadhi yuko hapa, muone. Hakuna uzee, hakuna devu katika dini, hakuna ujuaji. Mimi mwenyewe hapa nikishindwa na kitu nitamwendea ustadhi, nitamwambia Sheikh, hapa nimechanganyikiwa, vipi wewe unaelewa hapa? Maana kila mtu ana elimu yake. Tena elimu ya Qur'ani unasikia zigeletwa bahari zote duniani zikusanywe ziandike Qur'ani, wallahi hazingetosha kwa uzito wa Qur'ani. Kumaanisha Qur'ani ni pana. Hakuna mtu ati ni profesa. Profesa alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine tutaingia kaburini hatujamaliza elimu ya Qur'ani, shekhe. So hakuna mjuaji sana, ni ile tu mtu amebobea nyaja zake. Mtu amebobea nyaja zake. Ukiwa na jambo hauelewi, uliza. Sasa ni mwezi wa saum, kuna mambo wengine yanavuja saum.
Unauliza usifunge na huku hauswali. Japokuwa wengine anasema saumu, inasemekana saumu ni kado na sala ni kado. Sawa, lakini lazima zipelekane. Hizi nguzo tano zinapelekana kasoro ya nne, ambayo hiyo sasa hiyo ndio mbili ndizo zinaenda kulingana na hali. Kama we ni tajiri, kutoa zaka na kwenda haji. Lakini saumu, sala, hizo zote hizo zinapelekana, lazima ziendane hivi. Ukifunga na usali utaenda peponi. Alafu angalia faida ya saumu. Inasemekana saumu inaleta siha, afya. Pili, ina furaha mbili. Wakati unapofungulia muadhini unasikia raha, unasikia raha fulani inakuja. Hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukuru sana. Kama umejaliwa kufunga, shukuru sana. Unasikia raha fulani inakuja. Na raha ya pili utakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni raha nyingine utapata siku ambayo unakutana na Allah. Yote nikaita si umeletewa na saum. Ndugu zangu Waislamu, mimi nisiwachoshe, tuombeane dua, tuombe dua Allah atusamehe madhambi yetu. Tuko katika kumi lilikuisha laisha, tumeanza juzi. Hili ni kumi la rahma, ni kwenda linaenda bado siku tatu. Ni siku tatu ama ni mbili, si huu mchana ushaisha? Kwani siku saa hii ni kama kiama inakaribia. Tuombeaneni msamaha, tujiobee wenyewe. Sisi ni viumbe dhaifu, tunakosea Allah, tunakoseana wenyewe kwa wenyewe. Tuombane msamaha, tuishi kama ndugu. Angalia hawa makafiri namna walivyo. Kuna siku nasikia news, unakosa kusikia jamaa wameuana. Mtoto anaua baba na mama kwa ajili ya mali. Baba anaua bibi na watoto. Hiyo utasema ni mapenzi? Unapenda mpaka unaua bibi? Hiyo umependa nini? Shekhe, kufa ni kuua. Shekhe, utalipa hiyo nafsi siku ya Kiyama. Utaambiwa ilirejeshe uhai. Ikiwa mtoto aliyeuliwa akiwa mdogo ama akiwa kidogo amezaliwa, atauliza biai dhambi kutila, ni kwa dhambi gani umeniua? Leo wanadamu hatuna huruma. Alhamdulillah, nashukuru hizo visa zinatokea kwa wale wasiokuwa Waislamu. Nakuta mtu amekatakata watu tano, mwingine ameua wanawake, wanauliwa, subhanallah, wanachinjwa, wanazikwa kando kando. Hizi ni unyama zinatendwa na hawa ndugu. Sisi tumewekewa mipaka na Uislamu. Ukiua ujipange kurejesha nafsi siku ya Kiyama, utaweza? Sisi Waislamu wallahi tuko katika neema kubwa sana. Hizi ni kiama kinakaribia. Tuombeane, tusameheane, tujiobee wenyewe, tuwe na subira, maana wakati huu ni mzito, kazi hakuna. Nyinyi mnaelewa, mnaenda vibarua hapa na pale, mara mnapata, mara mnakosa. Tuweni na subira. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu stainu bisabri wa salata inna laha maswabirin. Jisaidieni mambo yenyu kwa kusubiri na kusali, hakika Allah yuko pamoja na watu wenye kusubiri. Mwisho nikimalizia, tumeanzisha programu yetu ya iftari hapa Masjid Omar. Alhamdulillah, nadhani wale ambao mko mnafuturu vizuri kwa kadri ile Allah ambayo atatuwezesha, tutazidi kufuturu pamoja, tutazidi kuwaomba Waislamu wazidi kutusaidia tufuturu, na mpaka siku ya Idi tuwe na Idi hapa, tupate hata kama buzi kadhaa kwa sababu ya sikukuu ya Idi. Tusemeni inshallah, kila kitu inawezekana kwa uwezo wa Allah. Tumeanza futari hapa, tulikuwa hatuna hata nini. Hii sehemu Allah ndiye anajua vile imesimama.
Wallahi hatuwezi kusimama tukajigamba kama wanadamu tukasema tumefanya. We have done nothing. Hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Allah. Kila wakati ninapokuja hapa Masjid Omar, mimi namuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi namuona Allah, kwa sababu hakuna mwingine ametufikisha hapa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu intansurullaha yansurukum wa yuthabbit akdamakum, enyi mlioamini nusuruni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye Allah atawanusuruni. Wallahi, baada ya kuwa kuna jengo kama hii kidogo ambayo ni nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi wallahi nashukuru. Sijui naweza sema nini, siwezi complain mbele ya Allah. Wallahi napata chochote ambacho napata kwa uwezo wa Allah, kile nataka kwa uwezo wa Allah, pamoja na mwenzangu Ustadhi Hussein. Tukitaka chochote kwa Allah, Allah anatupatia. Kwa nini? Kwa sababu na sisi tumeweka kipaumbele na Uislamu, tufanye mambo yetu yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi tutaona vile tutaenda mbali, tutafika mbali insha Allah. Na tuhurumiane Waislamu, na tusameheane. Kama kuna watu wamekoseana hapa Waislamu, hapa huu msikiti hatutaki fitina kama zile tunasikia kwa watu wengine huko. Watu hawaelewani msikitini, sijui kuna kikundi hiki, kuna kikundi kile. Wallahi tuishi kama ndugu, tusikosane. Hata Allah anaweza kutupatia neema zaidi hapa, na tukipata neema isiwe ndio sababu yetu sisi kuitirafiana kwa sababu ya neema dogo dogo. Neema iliyo kubwa ni Uislamu. Waman yabtagi khaira islama dina falan yukbala minhu wa huwa fil akhirati minal hasirin. Hakuna neema kama ya Uislamu. Kama wewe sio Muislamu na hasara. Yaani hapa wallahi, isipokuwa ni sisi kutojijua. Yaani nyinyi, wewe ni bora kuliko Ruto, wewe ni bora kuliko Uhuru Kenyatta, wewe ni bora kuliko Gachagua. Wallahi wa billahi wa tallahi, nyinyi ni bora kuliko hao wote. Lakini ukikaa utasikia, mimi naweza taka kuwa kama Ruto. Wewe uko zaidi. Kwa nini? Umepewa dini, hakupewa dini. Wewe ni Muislamu, yeye si Muislamu. Na hakuna neema iliyopita neema ya Uislamu, au sio ustadhi? Kuna utajiri zaidi ya Uislamu? So nyinyi ni bora, sote ni bora kuliko hawa wakubwa tunaona wa dunia. So tushukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache tunamwombea rehema na amani zimshukie mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu, atutakabalie sala zetu. Kama kuna wenye maradhi, Allah atujalie shifa. Kama kuna kheri iko mbali, Allah atuletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Allah ipeleke mbali. Tunawaombea baraka wale ambao wanajitolelea kutupatia futari, hata kama ni kidogo kiasi gani. Yoyote ambaye anajitolelea, Allah amlipe maradufu, amjalie aingie pepo ya wenye kufunga. Allah amlinde na hasad. Na sisi pia wake zetu Mwenyezi Mungu awalinde manyumbani walipo, na watoto wetu awajalie washikamane na dini ya Allah, atufutie madhambi yetu. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana wala taj'alna fitnatan lilqaumi dhalimin wanajina birahmatika minal qaumil kafirin. Ya Rabbi, tunakuomba uangalie kwa jicho la rehema ndugu zetu wa Palestina, wanapata shida mbele ya Mayahudi. Ya Rabbi, tunakuomba udhalilishe nyoyo za Mayahudi kama ulivyoahidi. Tunakuomba Allah uwadhalilishe Mayahudi wanaojaribu kudhalilisha ndugu zetu wa Palestina. Uwapatie nguvu wa Palestina.
Rabbana la tuahidna in nasina au akhtana. Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhamil lana ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin, fansurna ala alqaumil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ustadhi, nadhani leo jioni tutakuwa pamoja. Na pia mnaniombea, mimi niko na kidogo shida ya maradhi ambayo yamekuwa yakinisumbua, lakini saa hii yanaenda yakiisha, yamepungua sana. Nimepata kunywa dawa, nimemaliza dawa juzi, na sasa ni kuangalia vile hali ya mwili itaendelea. Mimi nilikuwa less weight 10 12 kg less weight ile mwanadamu anafaa kuwa nayo chini elfu kilo 12. Wallahi nimekuwa kwa ajili ya Allah tu. Wakati nilipoenda kupimwa mara ya kwanza maradhi, daktari aliniuliza kwa nini sijalala wodi, lakini ni Allah. Wallahi sijawahi lala wodi mpaka hata siku moja, na nimekuwa na maradhi mazito, nimekuwa na maradhi ya ini, nimekuwa na maradhi ya sukari, yote saa hii imeondoka. Saa hii ni less weight, sasa ni weight tu naenda iki. Mimi nilikuwa ukiniangalia nilikuwa yellow, macho yalikuwa yellow, nilikuwa siwezi kuongea hivi. Saa hii naweza ita mtu hata yuko na huko, natoa sauti kama ustadhi hapa. Mashaallah, Mungu akupe afya. Nilikuwa siwezi kuongea, nilikuwa naongea salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa nimefika ni Allah. Wengine walikuwa wanaona kama nitaenda, lakini kama Allah hajakubali bado. Allah ndiye anatumana, ndiye anachukua. Yule ambaye anaonekana ataenda ndiye kwanza ukaakaa. Japokuwa mimi kile tu namuomba Allah siku zote anibakishie nguvu kiasi tu ya kufanya dawa. Bas, ikiwa nitashindwa kufanya dawa, basi niko tayari kuondoka katika ardhi. Nitakaa nikifanya nini kitandani? Nikae nikianikwa na kuanuliwa, unatolewa nje, unapelekwa ndani ya nyumba, unavalishwa pampa. Hayo maisha naomba Allah asinipe. Ikiwa itafikia hapo, afadhali aniondoe katika ardhi, niende mbele za haki. Lakini tunaomba tu Allah anipe afya, tuzidi kuwa pamoja katika dawa inshallah. Mimi najua nikiongea, mimi naongea sana, naweza ongea sana, lakini alhamdulillah tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabarikini nyote kwa wakati wenyu ambao mmenisikiza. Tutakuwa na nyinyi pia mpaka wakati wa iftari. Leo tumeleta tende pia kiasi, na zikiisha tutaleta hivyo hivyo polepole. Iftari ikipungua tutaleta hivyo hivyo, kile tunapata tushukuruni hicho, si ndio Waislamu? Tushukuru kile Allah anatupatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unavyotuona hapa, tuko katika Masjid Omar juu kabisa, na kuna changamoto ambayo tuko nayo kubwa. Kama nilivyoongea kwa video, ni kwamba tuko na changamoto ya mikeka, kwa sababu tumekuwa tulipofungua msikiti tulinunua carpet ndio tulipata, hatukuwa na programu ya mikeka. Tunahitaji mikeka, maana ukiangalia kama saa hii sehemu ya iftari, sehemu ambayo inafaa tufutulie ni kama hapa juu, kwa sababu pia ya usafi wa msikiti. So tunahitaji mikeka miwili ama mitatu mikubwa. Ile mkeka mikubwa inauzwa 2500 moja. So ndugu zangu Waislamu, hapa hata Waislamu wengine hawajapanda kwa sababu hakuna nafasi, na Wako ni wengi hapa, tunafuturu ama wanafuturu Waislamu zaidi yani takriban tuseme Waislamu 50. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba pia tupate mikeka. Mikeka, unaona wanapanda wanasimama huko kando, na kuna wengine bado wanasali huko chini hawajamaliza sala wakuje. Vikombe alhamdulillah tumenunua na tumeziongeza kule, tumeongeza vikombe kwa sababu na tukianza ilikuwa watu ni wachache, lakini kama tunavyofahamu, tunavyozidi kuendelea ndivyo watu wanazidi kuzidi. So hapa ndio tunafanya program ya iftari ya Masjid Omar kwa uwezo ule Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwezesha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba hiyo mikeka na pia huu msikiti wetu hatujaupaka rangi katika mwezi huu wa Ramadhani, na rangi iliyopakwa ni ile silk. So tunahitaji kupaka rangi ya mafuta, rangi kwanza ambayo inaweza panguzwa isichafuke. Nimeongea na imamu na wasaidizi wake ambao huwa wanafanya shula kila wakati kuhusiana na jambo la rangi, na wameomba iwe ni jambo la mwanzo kabisa. Rangi nadhani ni rangi ya mafuta, tutahitaji kama ndoo tatu za rangi ya mafuta. Ndugu zangu Waislamu, wakupaka wamejitolelea, kuna watu wamejitolelea watapaka rangi wenyewe. So tunahitaji rangi hiyo kwa ajili ya kupaka msikiti. So insha Allah ndugu zangu, kama mlivyosikia ni hivyo nimewaeleza. Tuko Masjid Omar hapa, tuko juu, na pia kuna changamoto ya stima. Alhamdulillah generator tuko nayo, lakini tunahitaji pia kupata mafuta, inatumia mafuta kweli kweli inshallah. Lakini la muhimu, almuhimu mwanzo kabisa twaomba tupate rangi ya msikiti, rangi ya mafuta na mikeka, kwa sababu ya kama wakati wa futari watu wanafutulia hapa juu badala ya kufutulia kule kwa msikiti na kuacha msikiti ukiwa na uchafu. Kwa hivyo afa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Mubarak, saumu makbul.